السقيم من الخطايا، وقد أقبلت ألتمس الطبيب. أنا العبد الشريد ظلمت نفسي، وقد وافيت بابكم منيبا. أنا العبد الشريد ظلمت نفسي، وقد وافيت بابكم منيبا.
أنا العبد الذي كسب الذنوب وصدته الأماني أن يتوب.
Ukimuuliza kwa nini wafanya, alimuona labda mtu amefanya, na kwa kuwa yeye wasoma kupitia watu, ikawa na yeye kuanzia siku ile ni mwenye kufanya. Maudhui yetu ni je, katika swala zetu tunazoswali, tunapoketi katika atahiyatu, sunna wakati wa kunyoosha kidole ni sisi kile kidole tukitetemeshe mpaka kuimaliza swala yetu, au ni mujarrad wa kushiria peke yake ndiyo sunna? Kwa hiyo tunaoswali, waweza ukaswali na mwenzako kando, ukaona ni jambo pengine kama hata haya masala huyaelewi, ukajiuliza, sasa nimeswali na huyu, nimeona amenyoosha peke yake. Lakini siku nyingine utaswali na mwingine, yeye hakunyoosha kidole peke yake, amekitetemesha. Hawa wawili kuna ambao wao waona kwamba sunna ilikuwa ni kule kutetemesha, tutaeleza kwa nini. Na kuna wale ambao waona sunna ilikuwa si kule kutetemesha, nao tutaeleza kwa nini. Lakini na kuna grupu ya tatu ambaye hajui lolote, yeye alimuona mtu yatingisha na yeye akafanya, au pia alimuona mtu hatingishi na yeye akaamua kumfata yule. Lakini Mwenyezi Mungu akituafikia kwa madakika tulionayo, tutapata mwelekeo sahihi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ili kuanzia leo ikiwa basi tuamua twatingisha, tutingishe, na sio kwamba tumemfata fulani, bali tumemfata yule anayetuongoza katika hilo jambo. Na ikiwa tumeamua pia tusitingishe, hatutotingisha kwa sababu tumemfata nani? Yule ambaye ametuwekea hiyo swala na akatufundisha hiyo swala. Kwa hiyo tutakuwa sote tumebakia katika kujua, sio mujarrad wa kwamba tutakuwa tumefuata peke yake. Jambo kama hili lina ikhtilafu kwa Waislamu, lakini pamoja na kwamba kuna ikhtilafu, ukitaka kuliona kwamba lina ugeni fulani, tukizungumza ulamai ambao mara nyingi tukiwataja huwa wakifahamika na wasikizaji kwamba sana misimamo ya ulamai kama hawa ni mambo fulani. Kama twajua kwamba kuna watu hawaoni ni sawa mtu kusoma maulidi, twaheshimu fikra hii, na kuna wengine waona ni sawa, twaheshimu fikra hiyo. Lakini kila ukizungumza haya masala yajulikana kwamba ukimtaja Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, ukimtaja Sheikh Muhammad Abdul Wahhab, ukimtaja Muhammad Saleh Al-Uthaymin, wajulikana hawa zaidi wamemili katika kauli gani katika yale mambo ambayo watu watafautiana. Hasa hili tunalolizungumza hili, tukienda nyuma kabisa kutoka karne ya 7 ambao ndio kidogo kulianza kutokea kukawa Waislamu baina ya kwamba hili ni sawa, hili si sawa, hili ni sawa, hili si sawa. Wakati wa Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, yeye katika tahiyatu hatingishi kidole.
Kwa hiyo zama zikaendelea. Ina maana ukirudi nyuma zaidi, ukiacha karne ya 7, waliokuwa kabla ya hapo hawatingishi nini? Kidole. Zikapita karni mpaka wakaja kina Muhammad Abdul Wahhabi, karni ya takriban 11. Walipokuja bado pia msimamo ni ule ule uliotoka nyuma. Lakini mpaka alipokuja mwanachuoni huyu Muhammad Nasiruddin Al-Albani ndiye aliyokuja akafufua haya masala. Kwa hiyo leo tunachokizungumzia hapa, tutabidi tumzungumze huyu huyu bwana ambaye alikuja akayazungumza, sasa yakawa yafanywa. Na lau nyinyi mtachunguza, hata wale ambao kwamba wamkubali huyu mwanachuoni kwamba azifahamu sunna vizuri kulingana na wao, lakini wao wenyewe wako mara mbili. Kuna wale ambao bado waona ni sawa wafanye nini, wakitingishe kidole, na kuna wale ambao waona si sawa kutingisha kidole. Ukweli na usawa wa masala haya uko wapi? Tutaanza kusardi kwanza kauli za huyu bwana alizozungumza kuhusu haya masala. Albani amesema nini? Kwa sababu yeye ndiyo kiongozi anayounga kwamba katika swala tukifika katika kunyosha kidole, kidole kifanywe nini? Kitingishwe. Aloandika hichi kitabu, na kwa baraka mzuri hichi kitabu ninachozungumza, aliyekiandika alikiandika alikuwa yuwamjibu Albani katika sifatu swala. Albani ana kitabu kueleza sifa za swala, amekiita sifatu swalati nabii, sifa za swala ya Mtume, minat takbiri ila taslim, kuanzia Mtume wapiga takbiratul ihram mpaka iwatoa salamu. Sasa wakati alipoandika kitabu chake, katika alipofika taiyatu kuzieleza hizo sifa za Mtume, yeye akataja kwamba Mtume alikuwa akitingisha. Huyu bwana akaandika kitabu kingine akakiita Sahihu Sifati Salati Nabii, lakini ikawa yuwajaribu kuyazungumza yote yale ambayo kwamba yule bwana ameyazungumza, kisha akajaribu atenge kitabu ambacho hichi ni mahsus kuzungumzia haya masala ya kidole peke yake, kwa sababu aliona hakuipatia haki haya masala katika kile kitabu, hakuyapanua. Hapa kidogo akayapanua, akayaeleza kwa undani. Kisha alikichukua hichi kitabu akampelekea mwenyewe wakati bado yuko hai. Bana, umezungumza masala kuhusiana na swala, lakini sijaona mimi nukta fulani kwamba ni sawa ulivyozungumza, na hapa pia naona si sawa, na pia ikiwa na mimi hivi nilivyozungumza kuna matatizo na kuna makosa, naomba uniambie. Kitabu hakikujibiwa. Kwa hiyo jawabu litakuwa la yule mwenye, kila mmoja ajua kwamba umepeleka ujumbe na ujumbe haukuregeshwa tena, na ndio maana bado sisi hatujasema kwa kuwa hakikujibiwa kitabu ina maana basi huyu bwana aliyejibu yuko sawa. Bado tumefungua nafasi mpaka hivi leo kwa yule anayeona kwamba masala ya kutingisha kidole ndiyo sunna ndani ya swala, aje atusaidie na sisi maskini tupate ile miongozo aliyopita mpaka akaweza kuyathibitisha haya masala kwamba ni kweli ni sunna kutoka kwa nani? Kwa Bwana Mtume. Tuna kiu ya kumfuata Mtume katika kila anachokifanya. Ikiwa kuna uwezekano huu na wako wanafunzi wa huyu bwana, manake yeye sasa ashakwenda mbele za haki, hatuwezi tena tukamtafuta tukamwambia mbona hukujibu kile kitabu. Je, hukukijibu kwa sababu labda ulikuwa kuna nyudhuru zako zilizokuzuia, au labda ulipoangalia uliona yule aliyezungumza anzungumza ukweli nini? Sisi hatujui. Akianza huyu bwana asema, kwanza mimi nina vitabu nimeandika kuhusu huyu bwana, kuhusu hadithi za Bwana Mtume. Huyu bwana ategemewa kwamba na yeye ana mkono mkubwa katika kuchangia Masala ya hadithi za Bwana Mtume Muhammad, yani kuchangia kujua kwamba hii yafaa itumiwe, hii haifai isitumiwe. Si siku yake leo kuzungumza masala haya kwamba ni muhadith si muhadith, wanavyoni washazungumza zamani. Leo tumekuja maudhuini haya, lakini akianza asema mimi najibu masala haya, lakini natanguliza kwanza kuna vitabu akutajia kwamba ukienda utapata kuna hadithi fulani katika kitabu fulani ameitaja, amesema ni sawa hadithi hiyo, haina shida aina yoyote, mtu aweza kuitumia. Kisha akarudi katika kitabu kingine, hadithi hini hini ambayo kwenye kitabu kile amesema iko sawa, kule kwingine asema hii hadithi haifai. Kwa hiyo kuna hadithi amezidhufisha na ni sahihi, na kuna hadithi amezisahihisha wakati hadithi zile ni dhaifu. Jambo ambalo asema halifichiki, liko wazi wazi, na navo mimi hivyo vitabu kwa wale ambao kwamba mtu mwenyewe atakupata faida atapata sehemu gani ambayo amekwenda akaisahihisha hadithi na pale pengine akasema ni dhaifu. Hadithi ni hiyo hiyo moja. Sheikh Nasiruddin Al-Albani katika mzunguko wa masala tunayoyazungumza hakuja tu akasema kwamba watu watingishe kidole, labda ameamka kutoka kitandani akahala. Amekuja na hadithi, akastadili na hadithi ya Wail ibn Hujr, akataja wadhakara fihi wad'a al-yadaini fi tashahhud. Katika hadithi hii akataja kwamba Mtume anaweka mikono yake katika tahiyatu qala. Kisha Wail baada ya kueleza kwamba Mtume ilikuwa katika tahiyatu akiweka mikono, Wail akasema hivi: thumma rafa'a usbu'ahu faraaituhu yuharrikuha yad'u biha, kisha mtume akanyanyua kidole chake kama namna tunavyojua, nikamuona yuakitingisha. Kwa hiyo hadithi wazi wazi, akanyanyua kidole akamuona yuakitingisha. Hii ni hadithi ipo, Albani amestadili nayo katika maudhui ambayo kwamba leo tuyazungumza. Upande mwingine wa pili, nyinyi ambao kwamba hamutingishi vidole, na nyinyi mwasemaje? Mtume alifanyaje? Hadithi ya Abdullah ibn Zubair, hadithi ya Abdullah ibn Zubair, na yeye aelezea sifa aliyomwona nayo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa sallam akifika tahiyatu, namna alivyokuwa akifanya. Asema Abdullah ibn Zubair, Mtume nilimuona mimi. Huyu ni katika maswahaba wale 10 waliobashiriwa, la ni babake huyu ni Abdullah Az-Zubair ibn al-Awwam, ndio tunaye, ndio katika watu 10. Sasa babake ni katika watu 10 waliobashiriwa pepo, yeye ni katika wale watoto wa maswahaba. Asema nimemuona Mtume akikaa tahiyatu hukinyanyua kidole chake, wala yuharikuha, wala hakitingishi. Sasa kushaingia tatizo hapa. Yule ametaja hadithi, Mtume afanya nini? Hatingisha. Abdullah ibn Zubair naye amepokea, Mtume hatingishi. Kwa hiyo tayari ishatoka picha kwa sisi wasikizaji kwamba kumbe ikiwa leo tutapata kuna tofauti katika hili jambo, limezalishwa kupitia hadithi ngapi? Mbili. Hadithi ya Wail na hadithi ya Abdullah ibn Zubair. Sasa hufanywaje kisheria? Aya ya Qur'ani ikapingana na aya nyingine, hadithi ya Mtume ikipingana na hadithi nyingine, tufanye nini?
Wanasema njia ni mbili, baina tawfiq wa tarjih. Imma ziwe hazikupingana, ni sisi tu fahamu zetu tunaona kama zimefanya nini, zimepingana. Kwa hiyo tuzifanyie tawfiq, tuzielezee kwamba zote kila mmoja afanya kazi mahali pake. Hii tunaita tawfiq. Au iwe zimepingana, basi tufanyie tarjih, yani tuipe moja nguvu, na ziko njia ambazo ni za kuipatia hadithi nguvu, ile nyingine ambayo itakuwa haina nguvu kushinda ile, hiyo haitofanyiwa nini? Haitofanyiwa kazi. Sasa tuingie katika hizi hadithi mbili tuzitizame. Na kuna mahali ambapo lau mtu hajakwenda kusoma fani ya mustalahul hadith aweza kutatizika kulingana na hizi hadithi mbili. Niwatajie kidogo hadithi sahihi masharti yake, kwa sababu hadithi ninayoilenga kuizungumza imekhalifu moja katika yale masharti, ili wakati nikielezea kila mmoja awe amefungwa nayo, ili hadithi ya Mtume tuichukue tuifanyie kazi kwamba hii ni mzuri, haina shida aina yote, mpaka ipitie hadithi masharti mangapi? Matano. Hadithi inapitia masharti matano. Tutaangalia kwanza wapokezi walioipokea hadithi. Je, sanadi yao imeungana? Sanadi imeungana? Kwa sababu ikiwa huyo atuambia huyo hakumuona Mtume, lakini yeye atuambia ameambiwa na huyu, na huyu naye asema ameambiwa na yule, na yule ameambiwa na yule, na huyu ndiye swahaba hapa ambaye amemsikia Mtume, na yeye asema Mtume amemwambia. Kawaida hatuna shida na Mtume, Mtume ni mkweli, sio? Wala hatuna shida na sahaba, masahaba kulluhum udul kwa itikadi ya Ahlus Sunna wal Jamaa. Lakini shida itaanza kuanzia pale, huyu lazima tumjue huyu, hawa wengine lazima wafanyiwe uchunguzi hali zao mpaka zikae sawa. Kwa hiyo kitu cha kwanza tutakachoanza kuwafanyia uchunguzi hawa, tutawaangalia itisalu sanad. Je, katika kule huyu kumpokea huyu na huyu kumpokea huyu, sanadi yao imeungana? Kuungana ni vipi? Ni kwamba lazima anayekwambia amemsikia mwingine awe ni mtu waliishi naye zama moja. Huwezi kusema wewe umempokea hadithi Mtume kisha wasema mimi nimempokea Mtume. Wewe umemsikia nani? Mimi ninamsikia Imam Shafi. Wewe umemsikia al-Imam Shafi'i, mtu ambaye amekufa karne ya tatu. Mtu amekufa karne, wewe uko mtu wa karne ngapi leo? Miaka mamia na mamia atoka huyu bwana aweko, wewe ukija ukituambia umemsikia, umemsikia vipi? Bila shaka huyu itakuwa ni mrongo. Kwa hiyo unaposema mimi nimemsikia Maalim Harun, twajua huyu na Maalim Harun wameishi mahali pamoja na nini, kwa hiyo uwezekano wa kumsikia huko. Fikiri imeeleweka sharti ya kwanza. Sharti ya pili tutaangalia, je, hawa ni waadilifu? Hawa walioipokea hadithi ni waadilifu? Na adala iko pana, kuchunguza uadilifu ni mambo mingi. Kuna mambo mengine baadhi ya ulama wameyataja, mtu akiyafanya kama hayo hapokee. Hapa wengi wetu pengine tungekuwa tupokea hadithi ingekuwa hatufai, na pengine hata sio watu wabaya. Maana kuna watu wasema ukimwona mtu wala njiani pia huyo hadithi zake zina mushkili. Mtu anaye anunua hindi barabarani, basi atembea kutoka light, yeye atafuna mahindi tu mpaka nyumbani kwake. Si madhambi, si madhambi, lakini wanasema ni sifa ambayo si mzuri. Kwa hiyo hata hadithi huyu za Mtume si tuna mushkili nayo. Mtu ambaye anshikwa na haja ndogo mahali popote usimama akafanya nini? Hatafuti hata sehemu za kujificha. Wako watu tumewazoea, Yakishikwa na haja hapa, sisi tutatoa mawaidha, tasimama pale barabarani pale, afanye haja zake, huyo ende zake. Kwa hiyo utaona ikiwa uadilifu mpaka yameweza kutajwa mambo ambayo kwamba hayadhaniwi. Kwa hiyo ina maana wameweka vipimo vya uchunguzi wa hali ya juu. Lakini alhasil kimaana ya karibu zaidi ni kwamba hawa watu wawe katika akhlaki zao za kidini na za kimaisha ni watu wazuri. Jambo namba tatu ni tamamu dhabt. Je, dhabti yao hawa wakisikia jambo baadaye wakiulizwa hulielezea vile vile au huongeza kitu au hupunguza kitu? Lazima tujue. Kuna watu tutazungumza maneno hapa na wote mlikuwa kwa msikitini pamoja hapa, lakini tukitoka katika kwenda kuelezea utastaajabu. Huyu akienda akieleza eleza vingine, yule eleza vingine, hasa hatujui nani aliyemsikia yule aliyokuwa akizungumza kiukweli ni nani. Akiwa mtu akisikia maneno baadaye akiwa yuaelezea hawezi kueleza vile alivyoyasikia, huyu dhabti yake haiko nini? Haiko sawa sawa. Sharti namba 4 ndio hili tunaloilenga. Sharti namba 4 ndio tunaloilenga. Hadithi haitakikani iwe ni shadh. Hadithi katika masharti matano haitakikani ile hadithi iwe ni shadh. Shadh ni nini? Shadh ni hadithi ambayo aliipokea ni muaminifu. Sikizeni vizuri hii nukta. Ni hadithi ambayo alioipokea ni muaminifu, lakini huyu mwaminifu amekhtalifiana na mtu ambaye ni mwaminifu zaidi. Ziko hadithi waliopokea lau wasoma majina yao pale hawana shida yote, ni watu wazuri, ni waadilifu, dhabti zao ni mzuri. Shida ya watu wale waliopokea ile hadithi, tukija tukiangalia tunapata kuna hadithi nyingine tena iko kinyume na hii, halafu hii ambayo iko kinyume imetofautiana na ile ya wale. Sasa hapa baina ya mwaminifu na mwaminifu zaidi, yupi ambaye atakaniwa afuatwe? Bila shaka ni mwaminifu zaidi. Hapa ndio mahali panapozunguka katika hizi hadithi mbili. Hizi hadithi mbili tulizozitaja, hadithi ya Abdullah ibn Zubair ambayo atuambia Mtume ilikuwa hatingishi kidole, ni sahihi, haina shida ya aina yoyote. Wapokezi wapo hapa na namna walivyowazungumza wale ulama uljarhi wa taadil, hao wapokezi, kila kitu kiko. Hadithi ya kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa yuwatingisha, hadithi hii ni shadh, na hadithi shadh ni dhaifu. Kwa nini? Kwa sababu aliyepwekeka na kilma cha yuharrikuha ni Zaida ibn Qudama, mtu mwaminifu mmoja, Zaida ibn Qudama jina lake ni hilo, akawakhalifu waaminifu wengine 11, si mmoja. Mmoja amepokea akatofautiana na waaminifu wengine 11 ambao wote hawakukitaja kilma cha yuharrikuha, kwamba katika hadithi yao waliopokea wale hakuna kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa akifanya nini, akitingisha. Kwa hiyo huyu bwana alipoandika alijua kwamba yuandika hadithi, lau mtu atakwenda kusoma hadithi ile moja peke yake ambayo yeye ameiandika, akiichunguza hawezi ipata na matatizo. Kwa nini? Kwa sababu wakichunguzwa wale watu wataonekana sifa nne zote zimekamilika, na hii sifa ya tano nilokuambia, mpaka hadithi hiyo inatofautiana, imekhtalifiana na watu wengine ambao waaminifu zaidi, si mpaka iwe waweza kuijua hiyo na uisome ndio uje ujue kwamba hii haifai. Sasa yule ambaye kwamba aweza kulifanya hilo atajua, lakini yule ambaye hawezi, bila shaka moja kwa moja ataona ni mwongozo wa Mtume na atafuata. Kwa hiyo leo tupige mfano, lau hadithi Ataipokea Al-Imamu Shafi'i. Nani aliye na wasiwasi na yeye? Uchamungu wake, elimu yake, uadilifu wake, kila kitu chake ni mcha Mungu. Akapokea hadithi, amesema mfano, tutapiga mfano, adhuhuri ni rakaa tatu, adhuhuri ni rakaa tatu. Kisha Sayyiduna Abu Bakr ni Siddiq na yeye amepokea hadithi adhuhuri ni rakaa nne. Wote wazuri, si wazuri? Wote kwetu wazuri, wote mwakubali au mjakubali? Ni hadithi ya nani mtaichukua? Kwa sababu tukichukua Imam Shafi anatuambia tuswali rakaa tatu adhuhuri, lakini Saidina Abubakar ametuambia tuswali rakaa nne. Kwa hiyo kumbe wote ni wazuri, na lau umesoma ile hadithi ya Imam Shafi peke yake utaweza kujua kwamba adhuhuri usawa uswali rakaa nne? Huwezi kujua, kwa sababu umesoma hadithi ya mtu mmoja ambaye yeye moja kwa moja ni mzuri, kwa hiyo ukafuata. Lakini utakapokuja kuona au kusoma na ujue kwamba kumbe kuna Saidina Abubakar amepokea kinyume cha Imam Shafi, yeye asema ni nne, hapa ndio utajua ni lazima tuwe na tarjih, tushindishe hadithi moja, ima tufuate ya Saidina Abubakar au tufuate ya Saidina nani, ya Imamu na Shafi. Na ndio hizi hadithi mbili, baina ya kutingisha kidole, jambo ambalo kwamba amelipokea Zaid ibn Qudama yeye peke yake, na baina ya kutotingisha kidole, jambo ambalo amelipokea waaminifu 11. Majina yao yako hapa, waaminifu 11. Ikiwa wewe ukitofautiana na mwaminifu zaidi yako mmoja, hadithi yako haifai, hadithi yako haifai. Je, wakifika 11? Nafikiri ni zaidi. Kwa hiyo yaeleweke kwanza haya masala kwamba si masala yaonekane kama kwamba kuna watu labda waliamka, wengine wakaamua watingisha, wengine wakaamua. Waliokuwa wameamua wafanya lile jambo la kutingisha, wana mategemeo, wametegemea, ila mategemeo yale hawawapanulii watu wakawaeleza kwa undani. Na wale ambao pia wameamua hawatingishi kidole, wajua vizuri kwamba sisi hatutingishi kwa sababu muongozo tunaofanya sisi ndio muongozo wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na riwaya yake ndiyo riwaya ambayo kwamba imeswihi, na ile ya upande wa pili ni riwaya ambayo kwamba ni dhaifu. Na ndio maana Albani alipoitaja hii hadithi alizungumza maneno hapa, alisema fihi dalilun ala anna sunnata an yastamirra fil isharati wa fi tahrikiha ila salam. Alipoitaja hadithi ya Wail ambayo tumesema ni dhaifu, ya kwamba Mtume ilikuwa yuatingisha, akasema kama hadithi iko hii, si ni wazi kwamba kuna dalili ya kwamba Mtume ilikuwa akitingisha kidole kuanzia tahiyatu mpaka mwisho wa swala, mpaka akipiga salamu. Lakini akasahau kwamba mbali na kwamba kuna hadithi hii ya Abdullah ibn Zubair, amesahau kwamba kuna hadithi nyingine lau tutamuuliza, ambayo aliulizwa pia kabla afariki, atajibu vipi? Kwa sababu katika Sahihi Muslim tuna hadithi ya kwamba Mtume hapo wakati ikiwa ameketi atahiyatu, ilikuwa akifunga mikono yake ishara ya 53. Waarabu walikuwa wako na ishara zao za kimikono, kama namna hata sisi tumezoea saa nyingine waweza kwenye, nimeona mimi baadhi ya watu kwenye matatu aweza kuwa ataka kupanda, alafu kondakta amwambia twende, lakini kabla apande umemnyoshia mikono, umwambia, yani maana yake ajue kabisa sina 20 mimi, labda nina 10, kama nitawezekana sawa. Si mumeona ishara kama hizo? Kwa hiyo mtu afanya hivi ama labda ni hivi, Kwa vile namna ambavyo watu huelewana, basi na Waarabu nao pia walikuwa kuna nini na ishara zao za mikono ambazo wao wakifanya huelewana. Ikiwa moja katika hizo ishara ni 53. 53 ilikuwa ni kukunja mkono wako hivi. Kiarabu ile 0 ndio 5, sio? Kiarabu katika kuandika ile 0 ndio 5. Alafu kile kidoti kile ndio 0 Kiarabu. Kwa hiyo anayekunja kidole chake hivi ni ishara ya nini? Ya 0, si ni 5 hiyo? Halafu tatu twajua yaandikwa ile ina meno matatu namna hii. Kwa hiyo tatu amefanya ni haya meno hapa. Hii ni tatu, alafu hii ni 5. Kwa hiyo anayekunja hivi huambiwa amekunja ngapi? 55. Kwa hiyo hadithi yasema Mtume ilikuwa katika tahiyatu mkono wa kulia hukunja 55, alafu mpaka wakati wa kushiria kidole ndio hushiria. Sasa yule anayetuambia kuanzia atahiyatu ianze, ilikuwa Mtume yuashiria. Haya, alikuwa akifungaje hii 55? Na wakati twaambiwa ni yeye kuanzia mwanzo alikuwa namna hii. Ikiwa yeye kuanzia mwanzo namna hii, yuwafungaje mtu ambaye kuanzia ameanza na namna hii? Yuwafungaje 55? Hadithi yaonyesha wazi kwamba ilikuwa kumbe Mtume hutulia kwanza akawamfunga 55, kisha akifika katika kutoa ile ashhadu an la ilaha illa Allah, mwenyewe hufanya nini? Ndio hushiria pale kwa kidole kama namna ilivyokuwa ikifanywa na watu wengi. Tutaje waliopokea hadithi ya Abdullah ibn Zubair, kisha tuje tuangalie na ulama uljarhi wa ta'dil namna walivyozungumza. Katika wapokezi wa hadithi ya Abdullah ibn Zubair ni Ibrahim ibn al-Hasan al-Maswiswi. Ibrahim ibn al-Hasan al-Maswiswi. Qala al-Hafidh fi Taqrib at-Tahdhib thiqa, asema huyo ni bwana ambaye ni mwaminifu, hana shida yoyote, na ni katika wapokezi wa hii hadithi ya kwamba Mtume hatingishi. Mwingine ni Hajjaj ibn Muhammad. Qala Ali al-Madani thiqatun saduqun, naye pia hana shida ya aina yoyote, ni mkweli sana na ni mwaminifu. Ibn Jurayj ni katika wapokezi. Qala Ahmad, Ibn Jurayj thabtun sahihul hadith lam yuhaddith bi shay'in illa atqanahu. Nafikiri twaona kila anayetajwa kwamba amepokea hutajwa kwamba hana shida, ni mtu sahihi kabisa na ni mtu mzuri. Basi wakawataja na wengine wote ambao kwamba wamebakia kuonyesha kwamba kuanzia hivi sasa mtu asiyafanye ibada yake, mtu yaifanya kwa ajili ya nani? Ya Mola wake. Hakuna ibada ambayo mtu yuaifanya kwa sababu ya mtu au kwa sababu ya madhehebu pia. Manake yako masala ambayo huwa ni matatizo kwamba mimi nasoma maulidi, basi kila cha watu wenye maulidi ndo cha nani? Changu. Kila cha Mungu na mtumi kifanye chako. Kwa hiyo ikiwa wale watu wa maulidi wafanya kile cha Mungu na mtumi, wewe fanya nao kwa kuwa wao wafanya cha Mungu na mtumi. Wakikhalifu, simama na mwingine yoyote, hata kama hasomi maulidi, lakini muhimu anachokifanya ni cha nani? Cha Mungu na mtumi. Siku ya Kiyama huendi kuulizwa vyama wala madhehebu wala nini, utasimamishwa wewe kama wewe. Wewe ndio uliokuwa ukimwabudu Mola wako, na utuelezee umemwabudu vipi, mbona ulikuwa ukifanya kitu fulani? Basi umwambie Mola wako, mimi nimefanya kwa kuwa miongozo ilikuwa kwa namna hii na namna hii na namna hii. Mwisho kabisa Sasa labda tunaweza kujiuliza, ikiwa tumeona kwamba kule kutingisha sio sunna, je, sasa mtu anapotingisha ni vipi? Je, swala yake labda ipo ama hakuna? Kwa sababu tuambiwa pia katika mambo yanayoharibu swala ni mtu kwenda haraka tatu kwa kufuatana, sio? Ukienda ndani ya swala haraka tatu za kufuatana, swala yako huna. Na mimi nimewaona baadhi ya watu aweza ikawa ataka kutoka safu hii aingie safu ile pale, basi ule usulubi watu wanaokwenda kuingia uziharibu swala zao bila wao kujua. Hutoka mtu kama yuakimbia tu, yani yuko ndani ya swala lakini yeye ufikiri labda yuko mazoezini ama yuko wapi, atoka kwa hatua moja, mbili, tatu, aweza kwenda nne, aweza kwenda tatu. Sasa zikiwa tatu na zimefuatana ushaharibikiwa wewe. Sasa je, yule anayefanya hivi kihesabu ngapi hizo mpaka apige salamu? Labda hata zaidi ya 50. Lakini ni jambo ambalo wanavyoona amesema linabakia ni makruhu, kwa sababu kuna baadhi ya vitu katika swala hata vikitingishika mara ngapi haviharibu swala ya mtu. Kuna vitu hata vikitingishika mara ngapi haviharibu swala ya mtu, ikiwa moja ni vidole. Vidole ndio hata katika kujikuna tumekatazwa, kama mtu ataka kujikuna asijikune hivi ikawa watingishika mkono mzima, alafu zikawa zahesabika sasa moja, mbili, tatu. Kuna watu hujikuna hivi, ni makosa. Zikizidi tatu swala wewe hauna. Kwa hiyo tujikune vipi? Peleka mkono wako, ikiwa mahali panapokuwasha ni hapa, tumia vidole. Ima kama patosha kidole kimoja, ukishafika hapo ukifanya hivi, hiyo waweza fanya hata mara 100, haina shida. Au kama ni vidole vote namna hii, maadamu vinavyocheza ni vidole, hiyo inakuwa haina shida. Kwa hiyo na yule pia aliyotingisha itakuwa amfanya kitu tu ambacho kwamba hakiwezi kumharibia nini swala. Kwa hiyo isije ikaeleweka kwamba ni jambo la muharibia swala. Miongoni mwa vitu ambavyo waweza kuvichezesha ni masikio yako. Hatusemi mtu achezeshe, ni swala pale, si mahali pa machezo. Lakini hata yakiwa masikio ya mtu, kuna watu wana uhodari, aweza litingisha ili sikio, basi ndani ya swala hata likatingishika hata mara 100 hakuna shida. Pua vile vile, hizi nyusi kuna watu wajua kuzipeleka juu namna kama hiyo. Mdomo wako huu ambao wazungumzia nao, macho katika kupepesa hizi nyusi za pepesa ziki. Kwa hiyo hizi zote ni vitu ndani ya swala ambavyo vataharaki, lakini haviwezi kumharibia mtu swala yake. Haya ndio machache ambayo leo tumependa tuje tusomeshane katika darasa zetu hizi za kila Ramadhani. Inshallah Mwenyezi Mungu akitupatia tena taufiki tutakutana tena, manake katika barnamiji iliyopangwa nimeona nitarudi hapa mara mbili. Kwa hiyo inshallah ikifika siku nyingine tutaangalia maudhui mengine ambayo tumeona ni muhimu tuweze kuelezana na kupana na faida. Ikiwa nilozungumza ni mazuri, ni taufiki kutoka kwa Mola, na ikiwa kuna taksiri zozote zatoka kwangu na kwa shetani. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.